Wakulima katika shamba la unyunyizi la Hola mwaka huu 2025 wanatazamia kuvuna pakubwa kutokana na ushirikiano wa idara ya kilimo kaunti hiyo na wahisani wengine. Kati ya makundi ya wakulima ni hawa katika shamba la alizeti au sunflower. Morris Adero ambaye ni mkulima shupavu wa alizeti anasema kupitia msaada wa mbegu kutoka kwa idara ya kilimo kaunti wanapania kupanda zaidi ya ekari 600 kufikia mwishoni mwa mwaka huu 2025.
Hii kilimo tumeshikwa mkono na washikadau kadhaa, hasa serikali ya kaunti yetu ya Tana River, ya ugatuzi ya Tana River, wizara ya kilimo ya Tana River, Galole hasa, na pia shirika la World Concern. World Concern wameingilia hapo sababu ndo wali link na market sana sana wale buyers. Wizara ya Agriculture County imetusaidia na mbegu, mbolea. County pia kuna wakati walituwekea tinga, wakatupia madawa hapo nyumbani. Kwa hivyo pande zote tumepata msaada, na wale ambao walikuwa wakiendelea na hii shughuli hakika wameona faida yake. Kwa saa hii ama mwaka uliopita mwezi wa 10 tulipanda hii block ambayo iko na ekari 20. Sasa hii tumeanza mwaka tukivuna hii 20 acres kufikia tarehe 15, tunaomba kwamba ikiwezekana tufungue ekari 100. Mashamba tushapatiwa, ni fedha ndio sasa tunatafuta ili tuweke tinga na mbegu. Nashukuru mbegu iko ile, county government iko na mbegu kwa store. Hiyo mbegu tulipopewa ilimea vizuri, haikuwa na shida. The other 100 acres tutafanya mwezi wa pili. Hiyo ni crop 1 ya mwaka huu. Crop 2 tunaifanya June ya mwaka huu pia. Pia tunatarajia ekari 200. Alafu crop 3 ya mwaka huu tunaifanya Oktoba, pia ni ekari 200. Kwa hivyo mwaka huu wote tunatarajia ekari 600 kama tutapata usaidizi na tutashikwa mkono na zile wizara husika katika mambo ya kilimo.
Wengine wanaolenga juu ni wale wa mpunga ambao kulingana na mkulima mmoja Halima Koro, kilimo cha mpunga aina ya Komboka kimewainua kiuchumi na sasa anatoa wito kwa wakulima kukumbatia ukulima mimea yenye faida ili kujiinua kiuchumi.
Tunashukuru pia county government wamewahi kutupatia mbegu wa Komboka, wamewahi kutupatia mbolea, wametusaidia sana. Kwa hivyo tunaomba zaidi county government isaidie wananchi, especially farmers. Farmers wengi wako chini. Komboka hawana uwezo wa kupanda kwa sababu Komboka tuseme 1 acre unaweza kupata gharama ya 60,000 ambao kwa Komboka ukishapanda 1 acre unaweza pata mara mbili yake faida. Kwa hivyo tunahimiza wakulima wetu nao wajikaze, wajaribu kupanda Komboka. Ni vizuri tupande vitu tofauti tofauti, kitunguu, melon pia tujaribu kupanda. Viko kuna watu wengine washaanza kupanda kitunguu na melon, lakini tunataka sisi pia wananchi wa Tana River tuamuke, tujaribu kujiendeleza kivyetu. Tuache kutegemea kaunti zingine, na tuko na opportunities ya kuwapatia vijana wetu kazi na kujipatia chakula sisi wenyewe.
Hata hivyo, wakulima hao wanataka serikali ya kaunti kupitia idara ya kilimo kuanzisha ruzuku ya kifedha kwa makundi ya wakulima ili kuwezesha kupanua kiwango cha kilimo. Mengine ni msaada zaidi wa mbolea na mbegu.
Tunahitaji kama ingewezekana mbolea hasa ndio shida kubwa kwa mkulima. Na sasa hivi unajua NIB pia ama NIA imeongeza pesa ya maji. Kama tungepata hata kama ni mkopo wa ambao tunaweza rudisha kama revolving fund. Maana sasa hivi kilimo hatulimi individually, tunalima kwa vikundi. Kuna ma CBO, kuna growers, sasa hivi pia kuna cooperative. So tungesaidiwa na mbolea na tuweze hata kusimamia upande wa tinga peke yake. Hayo mengine tutabeba si wenyewe.
Farmers ukiwa empower more than maybe 3 to 4 acres at once, baada ya hapo watakuwa wamejisaidia. Na sisi pia tunaomba, kuna kaunti zingine zinapata grants tunasikia. Sisi hatujapata direct grants. Ile direct grants ni sasa county government itupatie, tujaribu kujisaidia sisi wenyewe.
Kwa mujibu wa afisa wa kilimo kaunti ya Tana River Maunda Mavue, idara hiyo ya kilimo imewezesha makundi ya wakulima wa mahindi na mimea mingine kwa kupunguza gharama ya uzalishaji, mbolea na hata kupiga jeki vikundi maalum kwa kutoa huduma za kuwalimia ili kuwainua na kuvutia wakulima zaidi.
Njia moja ambayo imekuja nayo ni kupunguza zile bei za kulimia, wanaita mbolea ruzuku. Unaweza enda pale ofisi, kuna zile watu wanapeana kwa ofisi, zikikuja tukiprocure mbegu ama inputs kwa in general, kuna zile mbolea huwa zinakuja pale. Number 2, kuna zile za NIB, zile ziko, sasa ziko zimepunguzwa bei, ambazo zinapatikana mostly saini bura. Number 2, Through the agricultural mechanization services, sasa kwa upande wa wakulima pia tuko na hiyo hiyo subsidy ambayo tumeiweka kwa matinga zetu, kwa sababu bei zetu za matinga ziko chini. Through the directive of the governor ametuambia kwa sababu anataka wakulima wengi waingie katika kilimo, tupunguze ile bei ili wao wakuwe na uwezo wa kuingia katika kilimo. Huwa tunaangalia sometimes vikundi. Kikundi kama kiko na bidii sana, huwa tunajaribu pia kuwasaidia kwa kuwalimia. Sasa hiyo huwa si subsidy, so tunawalimia tu bure depending on the efforts zenye wanaweka. Number 3, tuna hizi inputs zingine, mbegu, madawa, ambao pia tuna supply kwa wakulima wetu. Karibu 150 acres ambao wamekuwa supported na department ya agriculture na hizo inputs, na wakulima after umeshawapatia ile boost, at least mkulima kuna ule anajisaidia. Tuna encourage watu wengi zaidi wa kuja upande wa scheme, kwa sababu scheme at least kuna irrigation infrastructure, kuna maji, alafu pia ni rahisi kupata support ukilinganisha na kule mtoni.
Dennis Maithia, KYTV, katika shamba la unyunyizi la Hola, kaunti ya Tana River.